Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test. Aggrey. Nini mbaya? Eh?
Bro, naumia miguu yangu.
Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure comment, subscribe, una like hii video alafu una comment. So guys, I think you've watched the previous episode. Na on the previous episode tuliweza kuona ni kwamba Michelle tuliweza kumuita aweze kuongea na daktari because Michelle alinitafuta yeye peke yake akaniambia kwamba alikuwa amekuja ku apologize jinsi ambavyo Dan aliweza kufanya. So baada ya kumuita hapa hivi, Michelle baada ya nyenyekee hakunyenyekea na ikafikia hadi mahali alikuwa anataka kushika daktari na akamshika shati na kumwambia kwamba daktari hatamfanyia jambo lolote. Akasema kwamba daktari hawezi akamfanyia jambo lolote, na daktari alikuwa amekuja kumwongelesha pia tuone kama anaweza saidika arudishe vitu za wenyewe na kila kitu kiko sawa, lakini hakufanya hiyo. Mwanzo aligeuka akaanza kumshika daktari na kutaka kumpiga daktari, jambo ambalo halikuwa nzuri hata kidogo. So nimeweza kuita hapa Aggrey tuweze kuongea tuone a way ambayo tutasolve hapa hivi ni gani, kwa sababu Michelle yeye amekataa kwamba pesa hazirudishi. Documents za Aggrey yeye ndiye ako nazo. Ulisema kwa documents gani na gani na gani?
Kuna passport na hiyo bag ilikuwa na pesa na vitu mingi zilikuwa kwa hiyo bag.
Kwa hiyo bag. Lakini amesema kwamba hatarudisha hata. Yeye amekataa akasema kwamba there's nothing ambayo anarudisha. So Aggrey, daktari ako hapa hivi, tuongee na daktari tujue ni vipi tutafanya na tutasolve.
Yes.
Na I think Michelle unaweza kuwa unatazama hii video. Na ukitazama hii video tafadhali Michelle, tafadhali sitaki ifikie mahali penye utakuja uanze kuniomba msamaha. Mwanzo mimi sitakuhurumia hata kidogo. Sitakuhurumia hata kidogo. So Aggrey, daktari ndio huyo hapa.
Yes. So, daktari, nilikuwa nataka unisaidie.
Yana.
Kuna shida nyingi. So far acha nikwambie tangu mwanzo, sijakuwa Kenya. Nilikuwa nimeenda nje kutafuta pesa na nilikuwa nimeacha bibi nyumbani. Though nilikuwa nimemwacha Nairobi, si Kisii. Kumbe huyo bibi venye nilimwacha, alienda akatafuta mwanaume mwingine, akaanza kukula pesa zangu. Nilimtumia pesa nijenge, but hakujenga. Nikamfungulia biashara, but sijui kazi iko. Amefikia point whereby nakuja Kenya, napata hajafanya kitu. Nikimuitisha mahali amejenga, ananipeleka nyumba ingine hapo ya matope, ananiambia amejenga hapo. Akaenda na bag yangu. Bag ilikuwa na pesa, passport na vitu zingine ndani. Nimeenda kumuitisha hiyo bag, amekataa kabisa. Amekwamilia. Pesa wamekula na huyo Dan zenye zilikuwa kwa hiyo bag, sijui kama wamekula. So nikaambiwa kuna umesaidia watu wengi sana. Nikaamua nikutafute, pia mimi unisaidie.
Daktari, I think amekuelezea shida ambapo ilitokea and everything. So wakati nako daktari tueleze tutafanya vipi na vipi. Asaidike mwanzo, pia akisaidike itakuwa salama because fans hapo hivyo wamekuja wengi inbox, wengi wamenipiga vita inbox wakaniambia like Levyne, mbona hutaki kumleta daktari amsaidie Aggrey? Nikamwambia kwamba nitafuta daktari, niliongea na yeye. But siku Aggrey hakuwa, nikaongea na yeye mimi kivyangu personally. Na daktari sasa ako ready na ako hapa hivi, tunataka tusikie cha anasema because daktari alisema kwamba wacha kwanza muite huyu msichana ajaribu kuongea na yeye pia. Nikaona wakati mzuri ni ule wakati ambapo Michelle alikuja kuniomba msamaha. So nikamleta Michelle, lakini kukuja hapa hivi mnaona vile Michelle aliweza kuongea, aliongea kwa njia ambayo haikuwa vizuri. So daktari, uko na lipi la kusema?
Levyne, mi unajua ni mtu nakuanga straightforward. Kwa hii situation nimeangalia nimeona yenyewe ndugu yako ameumia. Unajua mtu kutoka Kenya, hapa Kenya umetafuta kazi ikakosekana, ukaamua ukajitoa. Ukaamua sasa acha niende kule nje, nitafute kule nje, labda nitapata pato la kujisaidia. Na ukatrust ule mwanamke wako ambao umemuoa, mjenge naye familia, ukaamua kuinvest kwake ili mjenge familia, mjengane. Unajua mwanaume wakati umefikia umeoa ukaamua kutrust mwanamke kuinvest, that's a good nini ku step up. Hiyo ni step up mzuri.
Yeah. Yeah, it's true.
So unajua ukipata mwanamke tena anakuregeza nyuma, si vizuri.
Yeah.
Kwa sababu lazima at least tujue vile tunafaa kuhandle haya mambo.
Yeah.
So mimi vile nimeangalia nimeona Ndugu yako ameumia. Si vizuri kwa sababu kazi amefanya kwa hiyo miaka umesema sijui miaka 6 ama 5.
Ilikuwa miaka 6 ilikuwa na mwanamke mwingine mwenye nilikuelezea jana na ule jamaa mwingine, lakini sio huyu. Huyu sasa brother yangu yeye alikuwa amefanya miaka 4.
Miaka 4.
Yes.
Miaka 4 si kidogo. Kwa sababu unajua pia huko ni environment mpya, mtu ameenda hajaizoea, hajazoea mazingira ya kule. Anakaa miaka 4 amevumilia, ametafuta, halafu mtu anakuja kumrudisha nyuma. Naona kuwa si jambo nzuri, hata kama kuna wengine wanasema kuwa madaktari kuwa wanapeana adabu mbaya ya kuumiza watu wengine. Hata nyinyi mkiangalia kwa hii situation, hata wewe ufanye kazi miaka 4 umevumilia hivyo, umetrust mtu mjengane, alafu yeye aamue kujijenga, si vizuri. Ni vizuri tumpe adhabu, hata yeye ndiye ajue kuwa si vizuri alifanya. Si vizuri kukosea mwenzako.
Daktari, naona hapa giza linaanza kuingia hapa hivi. Unajua kama kuna siku tumevamiwa juzi, giza liliingia tu hivi the same same way. Jambo ambalo liliweza kufanya nini? Inaweza kuwa kuna kitu ambacho hakiendi vizuri hapa ama nini?
Hapa vile mi najua nimekuwa kwa hii industry, labda uchawi uchawi kidogo, lakini
Ndio maana mwanzo giza linaingia hapa hivi. Kulikuwa vizuri lakini giza linaanza kuingia. That the same same way iliweza kuhappen, kila kitu kikaweza kuharibika. Na hapa naona kamera person anasema kwamba nini inamsumbua kamera. Naona hapa inamsumbua sumbua hapa hivi. Iko nini inasumbua hapa hivi. So naona hapa hivi iko sawa. Jua limerudi. Yes, mwangaza umerudi.
So
Enyewe watu ni wachawi. Sasa nikuulize daktari, anayetuma huyu uchawi ni nani?
Ni huyu msichana.
Ni msichana anatuma.
Huyu msichana ndiye anajaribu kujikinga.
Oh.
Lakini unajua mimi pia ni daktari na uwezo wangu.
Okay. Ulikuwa unasema vipi daktari sasa?
Sasa mimi naona yule msichana kwa sababu ako na kiburi, ni vizuri tumpe adabu. Unajua ni vizuri tumpe funzo ambalo litamfanya kuwa ajue si vyema kumkosea mwenzio. Si vyema kudanganya mtu kuwa unampenda ilhali unapenda mtu mwingine ili wewe kujinufaisha, yaani kupata kile unachotaka umepangia kukipata. Mwenzako haezi kaumia, lazima atarejesha zile pesa amechukua ndio tuweze kumsamea.
So mi daktari, cha nasema ni kwamba mi nakuaminia na nimeona umesaidia wengi. Nimeona umesaidia wengi. So what I know ni kwamba Aggrey hata akiwa hapa pia najua utaweza kumsaidia. Sawa? Najua utaweza kumsaidia na acha wapate funzo. Hata ikiwezekana yeye na huyo Dan waweze kupata funzo ndio wajue kwamba hawafai kuchezea kitu cha mtu hata kidogo. Wasichezee kitu cha mtu hata kidogo, mwanzo sio vizuri. Sio vizuri hata kidogo. So daktari, kazi ndio umesema haitapita siku.
Haitapita siku. Haitapita kwa sababu nilikwambia ule msichana aliniachia nini zake. Naweza sema kama ni fingerprints. Kuguza daktari ni kitu ingine mbaya sana kwa sababu sasa wewe umejieka mahali pabaya.
Na kukushika shati
Sasa yeye aliniachia kila kitu chake chenye kinaweza nifanya.
Aggrey, nini mbaya? Eh?
Bro, naumia miguu yangu.
Daktari, nini mbaya na eh?
Zile mauchawi zimefanywa.
Ah?
Zile mauchawi zimefanywa ndo zinamsumbua.
Daktari nisaidie. Saidia huyu demu anataka kuniua.
Anatuma uchawi peupe peupe.
Mbele ya daktari.
Eh? Ni yeye ametuma tena hapa.
Mbele ya daktari. Lakini atajua kuwa nguvu za huyu ambaye anatumia haziwezi kasaidia. Atajua kuwa kazi nafanya ni kazi ambayo inaonekana. Na lazima ataomba msamaha. Tuko na wewe hapa. Tuko na wewe hapa, utaniambia kuwa amekutafuta kuomba msamaha kwa sababu yala atakayoyasikia. Nakwambia leo wa kuamkia leo atakupigia simu, atakwambia mambo si mzuri na ataomba msamaha. Na msamaha unajua si kitu ambayo tutachukulia sasa, kwa sababu unajua amedhalalisha, na sasa Sisi tutataka afanye kazi, afanye kurejesha pesa. Sijui kama tuko kwa hiyo agreement kwa sababu sasa mimi nikifanya hiyo kazi.
Yes, tunataka arudishe pesa.
Daktari, usimhurumie kabisa. Nimempembeleza sana, amekataa kunisikia. Usikuwe na roho ya utu.
Mimi sina roho ya utu kwa mtu ambaye hana roho ya utu.
Yes.
Mi huwa na roho ya utu kwa mtu ambaye ako na roho ya utu.
So daktari, mimi nashukuru. Mwanzo naona hapa hivi ni wanajaribu kutunini kutukandamiza hapa, lakini ndio utatusaidia.
Kabisa.
So daktari, tumekupa hiyo kazi. Michelle anakuwa akitazama hapa. So Michelle, kabla siku iishe, tafadhali tafuta Aggrey, mrudishie vitu zake.
Na vitu zote. Sikuje na vitu nusu.
Yes. Yes. So guys, stay tuned. Remember to subscribe, like this video, comment and share.
Naomba huyo mtoto wangu mumrudishe vile alikuwa aki. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Ninaomba umrudishe tu vile arudishiwe mwili yake. Hata kama ni pesa tutarudisha. Na kuomba, na kuomba.